Idadi ya watu waliopoteza maisha kwenye ajali baada ya basi dogo kugongana na lori uso kwa uso katika kijiji cha Mkiwa wilayani Ikungi mkoani Singida imeongezeka na kufikia 15 baada ya majeruhi mmoja kufariki wakati akipelekwa kwenye hospitali ya rufaa ya St. Gaspar Itigi, huku majeruhi wengine 12 wa ajali nyingine iliyohusisha gari dogo kupinduka Singida vijijini wamelazwa katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Singida. Mwanahabari wetu Elisante Mkumbo anayo taarifa zaidi.
Akithibitisha kuongezeka kwa kifo hicho, mganga mkuu wa wilaya Manyoni ambako majeruhi walikuwa wamelazwa, Daktari Furaha Mwakafila anaeleza, huku kaimu mganga mkuu wa hospitali ya rufaa ya Singida Daktari Suleiman Mutani akithibitisha kupokea maiti 14 za awali.
Tumepokea majeruhi watatu waliokuwa kwenye gari ya HIACE na lori iliyotokea hapo Mkiwa. Majeruhi hawa tuliwapa huduma ya kwanza na asilimia kubwa walikuwa wamevunjika miguu na mikono, na baada ya kuwapa huduma tuliwapa rufaa kwenda hospitali ya rufaa ya jirani ya Gaspar kwa ajili ya huduma zaidi za kitaalamu. Lakini tulipewa taarifa baada ya kufika pale kuna mmoja alifariki, binti wa kike.
Na ikihusisha lori na ICE ambazo ziligongana uso kwa uso na watu 14 walikufa hapo hapo. Kati ya hao waliokufa wanaume walikuwa 7 na wanawake walikuwa 7. Lakini kati ya wale wanaume kulikuwa na mtoto mmoja alikuwa na kama mwaka mmoja na miezi 3. Maiti zote ziko hapa mochwari katika hospitali yetu.
Katika ajali nyingine iliyohusisha gari dogo Land Rover lililokuwa na abiria 25 kupinduka na majeruhi 12 kulazwa, Dr. Suleiman Mutani anaeleza.
Ajali ya pili ilihusisha zaidi ya watu 25 ambao walikuwa wamepanda Land Rover wakitokea Msufini hapo mkoani Singida hapa mjini kwenda Msange. Ilipofika maeneo ya Mbugani, ile gari iliumba na kupata ajali, na ilisemekana kwamba dereva wa gari hilo alikuwa amelewa na alikimbia. Baada ya pale tulipokea sisi majeruhi 12.
Akithibitisha kutokea kwa ajali hiyo, kamanda polisi mkoa wa Singida ACP Sweetbert Njawike anaeleza chanzo cha ajali, huku wananchi nao waliokuwa na haya ya kusema kuhusu kuongezeka kwa ajali mkoani Singida.
Lakini uchunguzi wa awali wa jeshi la polisi umebaini kuwa chanzo cha ajali ni uzembe wa dereva gari aina ya HIACE ambayo ilikuwa inatokea Mwanza kuelekea kijiji cha Itigi kushindwa kuchukua tahadhari wakati akilipita gari jingine lililokuwa mbele yake, na hivyo kupelekea kugongana uso kwa uso na lori hilo lilikuwa linatokea Dar es Salaam kuelekea Kahama.
Wawe na tahadhari sana, hasa madereva wawe na mwendo wa kati na waangalie kwamba hawa ni wanadamu, wanavyoondoka ni hatari kubwa sana. Kwa jambo hili tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie na aliondoe hapa mkoani Singida.
Kutoka hapa Singida ni mimi Elisante Mkumbo wa ITV.